Yes, bana, niko na Williams wa Simba na hii ni Kivumbi TV. Ni kusitu wewe ambaye unajiunga nasi hivi sasa, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Langu jina Njiva Othman, operator ambaye nitakuwa nawe mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Nikwambie tu moja kwa moja mbele yako ni Williams wa Simba, mzee wa kuskani jezi ili wapate kujua kwamba hii original au hii ni fake, na amekula uzi wake wa blue. Williams, mambo vipi?
Sisi tuna scan, wenzetu wakitaka kuelewa jezi zao ni fake au sio fake, unatakiwa uiloweke na sabuni ya unga. Isipochuja mpaka kesho, basi ndio jezi original. Hiyo ndio Jayrutty kitu ametuletea bora. Nadhani tangu Simba kuanzishwa na kuwahi kutokea hakujawahi kuwa na jezi bora kama za msimu huu kwa upande wa Simba. Kwa hiyo nadhani hii ndio inaonyesha barabara moja kwa moja ya kwenda msimu huu kwenye namna ambavyo ligi tutaikabili na kwenda kuchukua kombe la msimu huu.
Lakini umemsikia Ali Shaban Kamwe, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans, amesema ya kwamba, si kusema, amesisitiza kama si kufoka ya kwamba mshabiki yoyote ambaye hana jezi ya Young Africans hataingia siku ya Mwananchi tarehe 12. Ili limeleta taswira ipi? Kila mmoja amelitafsiri kwa namna yake. Wengine wamesema ya kwamba huenda jezi zimedoroa sokoni, wanatafuta njia ya kupush kuuza. Wengine wanasema ni sawa sawa, haiwezekani mshabiki wa Yanga uende bila jezi. Kwa mujibu wenu ninyi kama mashabiki wa Simba ama Williams mwenyewe, wewe umelitafsiri kwa engo ipi? Na je, semaji alikuwa sawa sawa?
Jezi unaweza kusema moja kwa moja jezi zao zimedoda kwa sababu inachoonyesha anachokiongea Ally Kamwe, anaonekana ni mtu mwenye jazba, anaonekana kuforce biashara. Sisi wana Simba tumeshazoea sana hayo maisha, tumeshaishi sana hayo maisha. Simba hii ambayo tumenunua jezi sasa hivi, jezi nyekundu ya Simba 85,000 imetoka kwa 45 ni zile zingine, lakini jezi nyekundu sasa hivi kwanza kuipata ni sawa sana mtu umekamatwa na bodi ya sukari. Ni jezi adimu sana sasa hivi kupatikana madukani. Wanaonekana wanajaribu kuforce biashara, wanawalazimisha wachezaji wao, mashabiki wao waende kununua jezi kwa spidi, lakini jezi zao ni mbaya, haziwavutii hata wao wenyewe. Ndio maana unaona biashara imedoda. Ally Kamwe anajaribu kuforce sana kuipush biashara iweze kwenda. Simba sisi ambao tunanunua jezi ndio Simba ambao tumekosa ubingwa miaka 4 mfululizo, lakini kwenye swala la jezi, kwenye swala la kusupport team tuko mbele sana. Hawa Yanga ungewaambia kwamba unaenda kununua jezi hata ingekuwa 10,000 lakini na bakuli la supu pengine wangewahi. Kwenye kunywa supu watu 70,000 mpaka watu 80,000, lakini kwenye kununua jezi masuala hayawezi. Simba Sport Club miaka 4 hatujawahi kuchukua kombe, lakini ukiangalia kwenye namna ambavyo vitu vyetu tunaviendesha ni kiprofessional. Ndio maana hata jezi zetu msimu huu tulivyoletewa ni professional pia.
Lakini labda mmewatafsiri tofauti. Wao wamesema ya kwamba atakayeenda kwenye siku ya Mwananchi au amevaa jezi. Hawajasema kwamba watu wanunue jezi kilazima.
Kama ukisema kwenye Mwananchi sawa, ni tamasha la Mwananchi, lakini ile timu ambayo wanacheza nao kwani haina mashabiki wengine mpaka walazimishe watu wote wawe wana rangi moja? Ile timu nayo ina mashabiki wake Tanzania. Tupo wa Kenya ambao tunaishi Tanzania hapa, tusiende kuwashabikia ndugu zetu. Lazima wana Yanga waliobarikiwa kununua jezi ndio wao kutokana na jezi zao mbovu na timu yao wanavyoenda kuisupport. Pia kuna watu wa upande mwingine lazima uwape fursa. Nadhani hizo kauli kauli za vitisho zipo kwa sababu wanajaribu kuzipush jezi ziende, biashara yao inaonekana imedoda sokoni. Kama wangekuwa wanataka washabiki wao wanunue jezi, tumeangalia misimu miwili ambao wako na Sheria Ngowi. Yanga mbona walikuwa wanatengeneza jezi nzuri na wanauza sana. Jezi ya Yanga ilikuwa inafika mpaka 70,000 mpaka 65,000. Ilikuwa inaenda kutokana na jezi yao bora. Walipomfukuza Sheria Ngowi, Sheria Ngowi ameondoka na kitabu cha ubunifu. Ndio maana unaona jezi zile zimetengenezwa kwenye kiwanda cha Fursana Vikindu Visemvule kule. Sio jezi ya mpira ile kaka. Jezi na kabako hivi, jezi na kaba roho. Jezi na kaba roho. Sasa kama wangekuwa wanataka hivyo mashabiki wanunue jezi, wangeenda kutengeneza, wangetafuta makampuni mazuri ambayo yanaweza kubuni jezi za mpira wa miguu, wangeweza kubuni, nadhani zingeenda kutembea sana sokoni kwa sababu wao wameanza kuzindua. Lakini ukiangalia sasa hivi mashabiki wa Simba wanaonekana kununua jezi sana, ingawa tu za kwao zimetambulishwa hapa tarehe 30. Sasa hivi jezi nyekundu kuitafuta ni adimu sana. Unaweza kuambia 80 mpaka laki. Mimi kuna jirani yangu pale shabiki wa Yanga ananiambia nikimpa ile jezi nyekundu ya Simba, yeye ananipa tatu za Yanga za msimu huu. Ananiambia wewe naomba tu ile nyekundu moja nikupe tatu za Yanga msimu huu.
Okay, umemtazama Selemani Mwalimu jana kwenye majukumu ya Taifa Stars akifanya balaa, si ubaya ubwela, kwa sababu alikuwa kwenye national team, timu ya taifa. Ameingia sabu ndani ya dakika 5 tu, tachi mbili, tachi ya kwanza, tachi ya pili anakwenda anaisawazishia Taifa Stars na matokeo yakamalizika kwa goli 1-1. Pengine tuanzie hapo, unaizungumziaje performance ya Selemani Mwalimu siku ya hapo jana kwa dakika chache ambazo amepatiwa na aina ya goli ambalo amelifunga na ujio wake kwenye viunga vya Msimbazi unakwenda kuongeza kitu gani?
Kwanza ukimwongelea mwalimu kwanza Wydad Casablanca wameona mbali sana, ndio maana kumsukuma aje Tanzania kwenye timu Nafasi ya 4 kwa ubora. Kwa hiyo ukiangalia kwenye zile record, sisi hapa kidogo tuko juu ya Wydad. Kwa hiyo Wydad wameona wamemweka sehemu sahihi sana mwalimu, japokuwa hajaanza yale mazoezi ya timu kwa pamoja kwa muda mrefu, lakini anaonekana ni mchezaji ambaye moja kwa moja ataenda kuingia kwenye kikosi, kwa sababu umeona jana hakuhitaji dakika nyingi, alihitaji dakika 10 pekee aweze kuonesha yeye ni striker wa namna gani. Touch ya kwanza, ya pili anaenda kwenda kufunga goli zuri sana, japokuwa timu ya taifa ilikuwa inahitaji ushindi, pengine sio draw, lakini hata ile alama moja yeye ameisababisha kutoka kwenye miguu yake. Kwa hiyo ni mtu makini sana na ni mchezaji mzuri sana. Nadhani hata mwalimu Fadlu atakuwa na wakati mgumu sana kwenye namna ya kwenda kupanga kikosi chake msimu huu, kwa sababu pale kwenye nafasi ya mbele anakuwa na Soa, ana mwalimu na anakuwa ana yule striker mrefu kuliko goli Mganda. Kwa hiyo nadhani kwenye safu nzima ya ushambuliaji sasa hivi Simba tumepata dawa sana. Kwa hiyo nadhani mimi kwa upande wangu kipimo halisi cha Simba yangu msimu huu ni hapa tu tarehe 16 tutaenda kuona kwamba kweli yaliyomo yamo.
Umeigusa tarehe 16 Williams, kabla hujaendelea, lakini pia umeigusa safu ya ushambuliaji ya Simba. Mwalimu atapata kazi kuwa na machaguo, lakini hapo hapo hujawatazama wapinzani wako, kwa sababu ukijaribu kuzungumza nao wanakwambia upande wana Mohamed Hussein, huku wana Israel Mwenda, lakini center back ya kati ni zile center back za taifa, kwa maana ya Dickson Job pamoja na Ibrahim Ahmada Ibra Bacca Koplo. Pale safu ya ushambuliaji ya Simba inakwenda kupita wapi? Ndio maana wanakuja na kauli ya kusema kwamba wanataka kichwa tu na wanapiga kichwani tu.
Sisi vichwa tumewaandalia vichwa ambavyo wataenda kuvipiga, lakini pia ukiangalia Yanga ni ile ile, Yanga quality yake ni ile ile, ametoka mtu mmoja, wameenda kuboresha tu kwenye yale maeneo ambayo yalionekana kwenda kuvuja. Sisi Simba ndo kidogo tulikuwa tuna wakati mgumu, kwa sababu umeona zaidi ya misimu mitano sisi Simba tupo ambao tunakosa kombe, tunaonekana kila siku tunaenda kutengeneza timu. Ndio maana sisi tulianza na muundo wa timu kutumia wachezaji wadogo, lakini sasa hivi tena tumebadilika kidogo kutokana na kuonekana wana Simba wengi tunahitaji maendeleo. Hatuwezi tena kuvumilia tukae zaidi ya miaka 10 hatujachukua kombe. Ndio maana umeona boss kamwekea fungu kocha. Kikosi cha mwaka huu ukiangalia kwa Simba Sport Club usajili wote ni wa kocha. Kwa hiyo sasa hivi itakuwa hamna lawama kwa Mangungu, hamna lawama kwa uongozi. Moja kwa moja mwajibikaji wa kwanza atakuwa ni kocha wetu Fadlu, kwa sababu umeona namna usajili wake wote karibia 89% ni usajili wa kutoka kwake. Yeye ameona kwenye yale maeneo ambayo yanavuja, maeneo ambayo yana mapungufu, ameenda kuweka watu walau hata wawili wawili. Ndio maana unaona golikipa akitoka golikipa wetu Mtanzania Yakub anakuja anaingia Musa Pinpin Kamara. Kwenye eneo la nyuma pale akitoka Hamza anaenda kuingia Nangu. Umeona upande wa mbele pale kuna Kibu Dennis, kuna Mohamed Bajaber na kuna Elie Mpanzu. Kwa hiyo moja kwa moja kocha ameenda kugusa karibu maeneo yote. Kwenye kiungo pale ukiachana na huyu Muha, Waha tunajua kazi zao mjini, lakini kuna Muha mwingine hapa Dar es Salaam, kazi yake sio kutembeza vyombo. Yeye kazi yake ni kupiga tackling na kupiga pasi zifike na kukaba. Na muongelea Kagoma. Kagoma pale yuko na Conte. Kwa hiyo moja kwa moja mimi nadhani kwa upande wangu tumeenda kugusa karibia maeneo yote ya kikosi msimu huu. Kwa hiyo mimi nadhani kipimo halisi tu tunaenda kuona tu hapa kwenye ngao ya jamii. Kwanza Simba Day tutatambulisha wanajeshi wetu, tuone ambao wanaenda kutuvusha kwenye bahari ya Sham tarehe 16, nadhani tunaenda kukiona kikosi. Kwa Yanga ni kipimo sahihi sana kwa upande wangu.
Kifungwa
Tukifungwa na Yanga tutahitaji kamuda kadogo sana kwa kufanya kikosi kiwe pamoja, kwa sababu ukiangalia kila wakati inakuwa wachezaji ni wageni kwenye ligi. Lakini mimi kwa upande wangu msimu huu kaka, na kuhakikishia Yanga hawezi kutufunga sisi mara tatu.
unasemaje?
Msimu huu Yanga hawezi kutufunga mara tatu. Sisi mpaka leo hii itakuwa ni aibu sana tukose tiba ya Yanga miaka 4 mfululizo kaka natufunga. Itakuwa ni aibu mno. Kwa hiyo nadhani hata kocha mwenyewe anajua namna gani na maumivu yetu sisi pia, hata wao Yanga wanaona mafanikio makubwa sana ambao wanapata hata ukikosa ubingwa. Pia ni kumfunga mtani inaleta raha. Kwa hiyo mimi msimu huu nakuhakikishia tuweze kufunga mara tatu mfululizo na Yanga.
Celestine Okwa amefunga bao bora zaidi kwenye mashindano ya kufuzu kombe la dunia. Tumeshuhudia performance bora na aina goli ambalo amefunga ni bora, ameanzia mbali, anapunguza kijiji, anaonekana ni mchezaji mwenye experience ya hali ya juu. Hii inaonyesha wazi ya kwamba siku hiyo hamtoki na wanaendelea walikoishia kama ambavyo wanaeleza, wanapiga kichwani. Labda pengine maneno yenu ni yapi ambayo yanafanya mpaka mnajiamini kiasi hiki kwenda kufuta uteja mbele ya mtani wako Young Africans? Na wao wamekuwa na kikosi bora, ukiangalia wametoa wachezaji wawili tu kati ya wale ambao walikuwepo katika msimu ambao umepita, kwa maana ya Stephane Aziz Ki pamoja na Khalid Aucho. Lakini ninyi mmekuwa na maingizo mengi, pengine ni kipi ambacho kinawapa jeuri na kiburi ya kusema kwamba mtakwenda kumfunga mtani wenu?
Sisi kwenye eneo la kiungo moja kwa moja tulikuwa tuna maeneo ambayo tulikuwa tunahitaji tuguse, kwa sababu Simba ilikuwa inatengeneza nafasi nyingi sana, lakini tulikuwa tunakosa mtu wa mbele pale ambaye anasimama kama finisher. Tumempata Soa, yuko pale kama finisher, pia ameenda kumuongezea huyo Mganda yupo pia tumeenda kumuongezea kama Suleiman Mwalimu. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo tulikuwa tunakosa msimu jana, lakini kocha mwaka huu amevipatia dawa.
Tunaangalia pale kwa Kagoma amemwekea Kante, kwa hiyo Alassane Kante. Kwa hiyo nadhani moja kwa moja mimi kwa upande wangu ukiangalia mbavu ya kushoto kule tuna huyu nani kiungo wa Kihindi tunamuita Mohamed Bajaber, ni kiungo fundi sana. Kwa hiyo mimi nadhani kwenye yale maeneo ambayo yalikuwa na matatizo tumeenda kuongeza watu. Ukiangalia hapa kwenye backline hapa tumeenda kumweka Dalot, ni kiungo ni beki ambaye ana kiu ya mafanikio, ni beki ambaye ametoka kwenye timu ya Mamelodi Sundowns Masandawana.
Kabla tujaendelea hapo, nadhani ninakuleta hapo hapo, ila ningependa uniahidi ya kwamba unaiona vipi dabi ya Kariakoo siku ya tarehe 16, ingawa siku bado ni nyingi, lakini panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu siku zimewadia. Lakini pengine labda unaiona dabi itakuwa ni ya namna gani, labda unatabiri ngapi na unaziona ngapi kwa upande wako, labda matokeo kwa upande wako ni hasi au ni chanya kutokana na mwendelezo mbovu wa matokeo unapokutana na mtani wako. Ahadi yako ni ipi? Na klipu hizi zinaishi, tutakuja kuzungumza pale ambapo mchezo umetamatika.
Mimi kwa upande wangu naona kabisa tunaenda kushinda goli 2 kutokana na aina ya kikosi ambacho niko nacho sasa hivi, kwa sababu lazima kwanza, issue ya kwanza, lazima kocha anajua ubora wa Yanga. Lazima kwanza unapoenda kupigana na mtu ambaye kidogo yuko imara, lazima utangulize heshima mbele. Issue ya kwanza tutaenda kwanza kumheshimu mpinzani wetu ambayo ni Yanga, ni timu ambayo imeimarika, ni timu ambayo lazima tukacheze nayo kwa tahadhari sana. Lazima unaenda kushambulia na kujilinda kwa tahadhari kubwa sana, kwa sababu Yanga inaonekana moja kwa moja imetufunga zaidi ya mara 4. Kwa hiyo kocha nadhani sasa hivi ameshapata dawa, ameona sehemu gani ambazo Yanga yuko bora, tutaenda kuyashika yale maeneo na kwenda kuwin mechi. Lakini mimi nakuhakikishia kabisa ngao ya jamii tunaenda kuchukua, na kwenye ligi Yanga tunamfunga mara zote mbili. Mimi nakuhakikishia kaka.
Nipe hilo kosi kwa kumaliza na kwa kuweka nukta ili tuweze kuagana na wapenzi na watazamaji wetu wa Kivumbi TV, wale ambao wanaendelea kufurahia mahojiano moja kwa moja kutoka kwa Williams wa Simba. Labda pengine nipe hiyo first 11 ambalo unasema mwalimu akiingia hivi basi simuoni Yanga akitoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya tarehe 16. Panga 1 mpaka mwisho, kuanzia eneo la goalkeeping mpaka central striker na mawinga wake middle, nataka uvuruge kote huko.
Sawa sawa. Mimi kwa upande wangu nitaenda kuanza na Pin-Pin Camara ambaye naweza nikasema ni mwalimu
Na mfumo pia.
wa magolikipa. Mimi nitaenda kwa mfumo wa 4-4-2, mfumo mama sana, kwa sababu namna ya kujilinda kutokana na ubora wa viungo wa Yanga. Kwa hiyo nitaenda kuanza na Pin-Pin Camara, kulia nitaenda kuanza na Shomari Kapombe kama kawaida, Baba Esther, mbavu bora ya kulia miaka yote. Pale 4 na 5 mimi nitaenda kumwanzisha mtoto ambaye ametoka hapa hapa JKT, Hamza, kutokana na injury zake nyingi kidogo atatusubiria pale kwenye mbao ndefu. Kwa hiyo ataenda kuanza nangu pale, ataenda kucheza na Delok. Huyo ni beki ambaye ametoka, tumemsajili kutoka Mamelodi Sundowns. Kule pembeni nadhani Mlingo atakuwa ni mtu sahihi sana, japokuwa kuna sakata lake bado halijawa sawa, lakini mimi nadhani kule pembeni tutakuwa hivyo. Watakuwa wamekamilika mabeki wanne. Kwenye upande wa viungo pale mimi naenda kuanza na viungo wagumu. Naenda kumweka huyu Muha wa Kigoma pale aende akacheze katikati ya dimba pale.
Na waha wawili muha yupo.
Na Muha mmoja tu ambaye amekuja hapa kuuza tactic ya football na pia amekuja kwenda kupiga pasi.
Na waha wawili baba.
Muha ambaye ni Muha mgumu Kagoma huyo. Naenda kuanza naye pale, naenda kumweka na Alassane Kante, watakuwa kwenye dimba la kati pale. Mimi pembeni kabisa kule naenda kuanza na Mohamed Bajaber. Sio, umenielewa? Mimi kwenye kosi changu nataka Elie Mpanzu akae bench kwanza, aendelee kusoma mchezo.
Volcano.
Volcano nataka aanze, tumuone Muhindi wa Kusini Mohamed Bajaber atakuwa upande wa namba 11 kule. Kule namba 7 mimi nitaenda kuanza kama kawaida na Kibu Dennis, kwa sababu kidogo anakuwa kama amewazoea zoea, japokuwa mechi moja pekee kwenye dabi ndio aliwahi kuonyesha ule ubora wake pengine. Pale mbele kabisa kwenye wale wawili mimi nitaenda kuanza na Mtanzania mwalimu, naenda kupeleka na Soa, watakuwa wanacheza pacha pale kwenye wale wawili wa mbele. Hapo kwenye safu yangu ya kiungo nadhani panakuwa pamekamilika. Wale wengine
Nje wana Morris Abraham.
na Morris Abraham kwenye mechi hiyo ya dabi nataka ausome mchezo kwanza kwa kikosi changu tu hicho hicho. Pale katikati pale ambaye namba 10 wa kuvizia pale, namba 10 ya kuvizia naenda kucheza na Awa au Maema. Sasa mimi nitaanza na Maema katikati kusudi Awa aangalie namna gani passes zitakapokuwa zinaweza kumfikia mwalimu na zinavyoweza kumfikia Soa. Kwa hiyo mimi nadhani Awa kwenye mechi hiyo ya dabi atakaa kwenye mbao ndefu pale. Kwa hiyo kipindi cha pili mimi kosi langu hilo hapo. Kwa hiyo mimi na uhakika kabisa kupitia kikosi hicho hicho cha pale Kagoma na Alassane pale, na imani kabisa tunaenda
Fanya rotation zipi kwenye wachezaji ambao wamezoeleka na ambao tegemezi kwenye kikosi cha kwanza kwenye msimu ambao umepita, labda wale ambao wanajiuliza ni wapi na wapi. Kuna Mpanzu,
Mpanzu mimi nimemweka nje. Kwenye Mpanzu nimemweka Mohamed Bajaber. Mpanzu yuko bora sana, lakini nataka wapinzani kwanza tukawachoshe.
Tukawachoshe. Kwa hiyo atakuja kuingia kipindi cha pili au dakika ambazo zinaenda jioni jioni kidogo, ili kusudi akae anaondoka, ana uwezo wa kuondoka na kijiji.
Pia umemweka uwanja.
Nimemweka Ahoua, nataka Maema aanze kwa sababu Ahoua ni kiungo mzuri sana, lakini kwa Yanga ambavyo wanacheza kidogo Maema anaonekana kuwa bora kwa sababu Maema anaweza akarudi kuja kuichukua timu na kwenda kuipush timu iende mbele, kwa sababu Ahoua kidogo ana tabia za uvivu uvivu, anahitaji namba 6 ambaye anakuwa bora sana kumpelekea mipira. Kwa hiyo kwenye namna ya kuchukua timu nyuma na kwenda kuipush, mimi nadhani Maema kwa upande wangu anakuwa ni bora zaidi.
Huyo ni Williams wa Simba amemaliza hivyo na ameweza kutema cheche na kuzungumza mengi. Pia ameweza kutupa kosi la ubingwa, kosi la ushindi siku ya tarehe 16. Labda maoni yako ni yapi? Unaungana naye aidha pengine una la kudauti kutokana na kikosi ambao amekipanga kuelekea tarehe 16? Yeye anaamini kwa kikosi hiki Yanga atoki, Yanga hakuna anakotokea. Ule uteja unakwenda kufutwa kama mwalimu Fadlu Davids ataingia hivyo siku ya tarehe 16. Amemweka Kibisa wala nje, amemweka Jean Charles Ahoua, fundi kabisa amemweka nje. Langu jina Njiva Osman, hii ni Kivumbi TV. Nikwambie tu usahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Na bye bye mpaka wakati mwingine tena. Bana, nikutakie siku njema.
Shukrani sana.